Wito umetolewa kwa wakazi wa jiji la Nairobi kusaidia kuhifadhi mito jijini, haswa mto wa Nairobi ambao umekuwa ukisafishwa kila mara kuweka nadhifu. Akizungumza kwenye hafla ya usafishaji, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Daktari Kiprono Rono alisema kwamba wizara hiyo inapania kukamilisha usafishaji wa mto huo kabla ya mwaka huu kuisha. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Maji haya yanapotiririka, si ajabu kwa asiyefahamu ulipo mto Nairobi kudhani kwamba ni maji taka tu na pahali pengine pa kutupa taka za jiji. Ndiyo taswira ambayo imekuwa ikiremba mto Nairobi, ambao maji yake yamesalia kuwa chafu na yanayotoa uvundo na kusalia kuwa donda ndugu kwenye vita dhidi ya uchafuzi wa mazingira. Hata hivyo, Wizara ya Maji sasa inapania kusafisha mto huo ili kuyaeka maji yake nadhifu kwenye shughuli inayolenga kukabiliana na uchafuzi kabla ya mwaka ujao. Katibu mkuu katika Wizara ya Maji Daktari Rono anasema kwamba japo kuwa juhudi za hapo awali za kusafisha mto huo hazijakuwa zikifua dafu, mpango ambao wizara hiyo inanuia kutumia kukabiliana na uchafuzi huo utasaidia kuhifadhi maji yake. Katibu huyo ambaye anasema kwamba angalau kilomita 15 ya mto huo imeweza kusafishwa, aliongezea kusema kuwa shughuli ya kunadhifisha maji ya mto Nairobi inapania kukamilisha kilomita 40 za mto huo kabla ya mwezi Disemba mwaka huu. Kadhalika, ametoa wito kwa wakazi wa jiji la Nairobi kutochafua maji hayo kwa kutupa taka mtoni humo na vilevile kuachilia maji taka kutiririka kwenye mto huo. Haya yanajiri huku kamati ya mito ya jiji la Nairobi ikisema kwamba inahitaji angalau bilioni 22 kusaidia kwenye shughuli ya kudhibiti uchafuzi wa mazingira.
We are very much aware of the products that come from this river basin. We are the consumers, whether you live there or not. So when we are talking about public health issues, when we are talking about the complaints that come from our counties about the cancer cases that are linked to the river basin, we are all involved. And this is the reason we are here to do this together, because we are all involved. It is not just an issue for the communities that live along the river.
Catchment protection and restoration, mapping and reclaiming the riparian land, waste to rivers, and here looking at solid waste, sewerage, industrial and institutional waste, and drainage and hydrology. So those are what we are calling the immediate activities to address the pollution to the rivers and protect the catchment areas.
Kilichosalia ni kuona iwapo wakazi wa jiji watawajibika na kusaidia kuhifadhi mito yake na iwapo mikakati iliyowekwa itasaidia kukabiliana na machafuzi ya mto huo. Gloria Milimu, KTN News.
Kwingineko, kero ya wanyama